Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine nzuri kabisa ya usiku huu wa tarehe 22 siku ya Ijumaa, mwezi huu wa 11 mwaka 2024. Kama kawaida, ada yetu sisi Ibn Batuta ni kukuletea taarifa mbalimbali juu ya namna ambavyo tunawasafirisha mutamirina ama mahujaji wetu ambao wanabahatika kusafiri na Ibn Batuta Tours Limited. Kama kawaida, ni grupu takribani la watu 20, 10 takriban 16 wanaondoka leo kuelekea Maka nchini Saudi Arabia kwa ajili ya ibada tukufu kabisa ya Umra. Na hapa tunaye mkurugenzi Abdulrahim Rwaburakilya, amerudi hivi karibuni na kundi lile ambalo aliondoka nalo na wale vijana ambao walishinda katika mashindano ya Qurani tukufu, watu ambao walikabidhiwa na BAKWATA pamoja na Rabita. Sasa leo anaondoka tena. Siri ya kuondoka hii mara kwa mara na inaonekana Ibn Batuta inaaminika na kupendwa na kukimbiliwa. Siri ya hili ni nini, mkurugenzi? Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa napenda kusema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala man la nabiyya ila ba'dahu. Siri kubwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kama anavyosema katika kitabu chake, dhalika fadlullahi yuti man yasha, ni fadhila zake anampatia anayemtaka. Kwa hiyo tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia sisi kila mwezi kupeleka magrupu ya Umra, ni fadhila kubwa sana, na tunapenda kuhamasisha Watanzania. Sasa hivi tumeanzisha magrupu ya kila mwezi tunaenda Umra, na kuna haji na kuja mwakani. Kwa hiyo Watanzania wengi wapende kujiwekeza kufanya ibada hizi kuu mbili za Umra na Hija, ambao Umra ni kila mwezi inapatikana na wakati wote unaweza kufanya Umra, lakini haji na mwezi maalum na kwa umri ni mara moja. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania kwamba waweke tamaduni za kufanya ibada hizi, kwa sababu Mtume swalla salam anasema kwamba al-umratu lil umra kafaratu lima bainahuma, umra moja mpaka umra nyingine ninafuta madhambi yaliokuwa katikati yake, na umra pia inaondoa ufakiri, inaondoa umaskini. Kwa hiyo tunawakaribisha waumini wa Kitanzania, wageni wa Allah, wajipende kuchanga hela, kuwekea program za kila mwaka ili kuweza kutekeleza ibada hii ya Umra na Hija.
Asante. Hayo ni maneno ya mkurugenzi kwamba umra moja na umra nyingine ni kafara baina ya madhambi yanayopatikana katikati yake. Lakini tuna umra ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo takribani masiku 99 kama sio 98 mpaka usiku wa leo yamebakia kuifikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunaelezwa yoyote yule ambaye atafanya hija, amini atafanya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sawa sawa na amehiji na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hija ya pamoja. Labda pengine hili mkurugenzi atuambie wamejiandaa nalo vipi safari hii ya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, ni swali zuri sana ndugu mtangazaji. Wallahi alhamdu, mwaka huu mwakani I mean 2025 ambayo itakuwa ni mwezi wa tatu, group linaondoka tarehe 15 mwezi wa tatu na kurudi tarehe 30, ambayo bei yake itakuwa ni gharama ya dola 3200. Wallahi alhamdu, tumejiandaa vizuri. Siku zote kama ninavyosema, Ibn Batuta Tours Limited huwa tunaangalia trip iliyopita, yani group iliyopita, yale mapungufu tuna cover, tunajirekebisha, tunajifanyia tathmini na kurekebisha mambo yote ambayo yalitokea nyuma. Kwa hiyo tunazidi kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo tunawakaribisha wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wajiandikishe mapema kuepuka usumbufu unaotokeza mwishoni ili kuja kutekeleza ibada hii ya Umra ya Ramadhani.
Asante mtazamaji, bila shaka ni wasaa wako mzuri sasa wa kujipanga vizuri na kuikimbilia Ibn Batuta Tours Limited. Kumbuka tunapatikana ndani ya jiji la Dar es Salaam, ndani ya City Mall, gorofa ya pili, mlango namba S13. Zaidi mawasiliano yetu yanapita hapo chini, tupigie simu ama tutumie ujumbe wa maneno, tutakujibu na kukuelekeza kile ambacho utakuwa unahitaji kutoka kwetu. Ima mikoani, piga simu tukuelekeze katika mkoa fulani ukamuone nani ili uweze kuwasiliana nasi vizuri. Mtazamaji, ni kukaribisha Ibn Batuta Tours Limited. Wakati huu nimtakie safari njema mkurugenzi wangu hapa, safari njema ya umra hii, Na sisi Mwenyezi Mungu atuinue wakati ujao. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.